Kurasa inadhaminiwa na Tigo.
Nunua na uuze chochote. Ni kwa sababu mtandao wetu wa mauzo ni mpana zaidi Tanzania. Unaweza kulipa kwa Tigo Pesa popote uonapo bango hili. Piga nyota 150 nyota 01 alama ya reli.
Smile, you're with Tigo Pesa.
Naam, natumai ubuheri wa afya na hujambo mtazamaji wa EATV. Karibu katika Kurasa, dakika chache muhimu za kufahamisha machache kati ya yale mengi yaliyojiri hii leo. Tuanze kupekua Kurasa kwa hili. Ikiwa zimepita siku mbili baada ya waziri wa nishati na madini nchini Tanzania Profesa Sospeter Muhongo kusema kuwa wawekezaji wa ndani hawana uwezo wa kuwekeza kwenye sekta ya mafuta na gesi kwani ni mafisadi na wachuuzi. Hii leo umoja wa watendaji wakuu katika makampuni ya sekta binafsi nchini wamesema kauli hiyo inahatarisha uhusiano uliokwisha anza na wawekezaji wa nje kwenye sekta hiyo. Mwenyekiti wa umoja huo Ali Mufuruki ametoa kauli hiyo leo jijini Dar es Salaam wakati alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari na kufanua masuala kadhaa yanayohusiana na uwekezaji katika sekta ya mafuta na gesi, huku akisisitiza kuwepo kwa upendeleo maalum wa sera inayosimamia gesi na mafuta kwa wazawa.
Tuna wasiwasi mkubwa kwamba matamshi aliyoyatoa hasa waziri wa nishati na madini katika siku mbili zilizopita, ambayo yamerudiwa si mara ya kwanza, amesema mara nyingi tu ya kwamba sekta binafsi ya Tanzania haiwezi kushiriki katika hii biashara, na kwamba wale ambao wanataka kushiriki aidha ni watu ambao wanataka kujitajirisha wao binafsi au ni watu ambao ni mafisadi. Mimi nafikiri kwamba ina implications mbaya sana kwa uchumi na kwa Watanzania kwa ujumla.
Bwana Mufuruki ametolea mfano wa nchi zilizofanikiwa katika sekta ya mafuta na gesi kwa kuwa na sera inayotoa upendeleo maalum kwa wawekezaji wazawa.
Wanafanya hivyo, Marekani wanafanya hivyo, Malaysia wamefanya hivyo, Brazil wanafanya hivyo, South Africa wanafanya hivyo. Hakuna nchi ambayo imesema wazi kabisa ikasimama mbele ya watu dunia nzima ikatangaza kwamba watu wa ndani wasihusike, hawahusiki kwa sababu hawana uwezo, hawana pesa, ni mafisadi. Hakuna nchi imesema hivyo. Sisi tunafikiria kwamba kusema hivyo is really unfortunate, is irresponsible, na pamoja na clarification ambayo ameitoa Mheshimiwa Rais, ingekuwa ni vizuri kama tungekuwa reassured kwamba tunaweza kushiriki substantively katika hii sekta na sio kwa maneno, ionekane kwenye sera, kwenye sheria kama walivyofanya watu katika nchi nyingine.
Tuendelee na Kurasa. Taasisi ya kuwasaidia walaji nchini Tanzania TCAS imeanza kutoa mafunzo kwa vijana wa shule za sekondari jijini Dar es Salaam namna ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi kwa lengo la kulinda mazingira kwa manufaa ya vizazi vijavyo. Mkurugenzi mtendaji wa taasisi hiyo Bwana Bernard Kihio amesema hatua hiyo inatokana na ongezeko la idadi ya watu katika maeneo mbalimbali ya jiji, hasa wengi wao wakiwa ni vijana. Hivyo kwa kuwapatia mafunzo hayo wanafunzi wataweza kuelimika na kuwa mabalozi wazuri wa kutoa elimu ya kuhifadhi mazingira.
Population imeongezeka sana kwa maana ya wakazi wa dunia na hata Tanzania yenyewe. Kwa hiyo tusipoiangalia kwamba dunia inabaki ile ile kwa maana ya ardhi iliyopo, lakini watu tunaongezeka. Sasa lazima tuwajibike katika utumiaji wetu, usiwe holela, uwe wenye kuzingatia maadili na namna ambavyo hata vile vitu vingine ambavyo tunaweza tukavizungusha, maana yake recycling, kurejea katika matumizi mengine.
Unajua mwanafunzi kwanza anajifunza. Kwa hiyo ukimfundisha mwanafunzi anakuwa na uelewa mzuri wa kutekeleza kitu ambacho unamfundisha kuliko tungeanza na mtu wa mitaani. Alafu mwanafunzi ukimfundisha atamfundisha mjomba, shangazi na mdogo zake, na kadri anapokwenda, kama umemfundisha, kama sasa tumemfundisha form 1, akifa form 2, form 3, form 4, kwa hiyo ataendelea kufundisha na wenzake pia.
Tunajifunza kwa kiasi kikubwa kulinda mazingira kadiri jinsi tunavyozidi kukabiliana nayo. Kwa hiyo hata hivi pia tunaweza tukapata ajira kulingana na mafunzo haya.
Tumalizie Kurasa kwa hili.
Watanzania wametakiwa kuwajibika na kuleta ufanisi katika utendaji wa kazi kwa lengo la kukuza na kuboresha utoaji wa huduma katika taasisi, kampuni ama sekta mbalimbali za kukuza uchumi. Wito huo umetolewa leo jijini Dar es Salaam katika mkutano wa pamoja unaokutanisha wadau mbalimbali wanaotoa huduma zikiwemo za utalii ili kuona namna wanavyoweza kuboresha zaidi huduma hiyo kwa kupata mafunzo kutoka kwa wataalamu wa nje ya nchi.
Kwa kweli Tanzania tuna challenges mbalimbali katika wafanyakazi wetu, na tuna challenges mojawapo ni attitude, kutoweza wafanyakazi kutowajibika na vile vile kuchukua hatua zaidi kuboresha ufanisi wa kazi.
Tukiweza kuboresha ufanisi wa kazi huku, tutaweza kuongeza mapato serikali na watu watafaidika kwa ujumla. Ndio maana tuna represent Service Quality Institute huku Afrika, na tumeona tumeenda nchi nyingi sana na makampuni mengi ambayo wamechukua hizo programs zetu wanaanza kuona manufaa na matokeo ya haya programs.
Tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa machache kati ya mengi yaliyofika mezani kwetu kwa leo. Kesho je, yapi yatajiri? Tafadhali usikose kutazama dakika chache muhimu za Kurasa na kisha tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, jina langu Steven Mumbi. Endelea kufurahia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.